E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jimbo Online TV? Ikiwa leo ni siku nyingine nzuri sana, natumai kila kitu kiko poa. Leo tunakuletea mada ambayo nahisi pia wewe itakuwa inakuumiza kichwa na ni issue ambayo watu wengi watakuwa wanajiuliza nayo. Mada yenyewe inaenda kwa kichwa, kwa nini Diamond anashindanishwa na Alikiba wala sio mtu kama Wizkid ama Davido kulingana na mafanikio yake alionayo. Kwa kweli ni kitendawili kisichokuwa na jibu. Ndio maana swali hili tumeleta kwako wewe mtazamaji wa Jimbo Online TV. Kwa nini Diamond ashindanishwe na Alikiba wala sio Wizkid, Davido, ila hali Diamond ana mafanikio makubwa yanayoonekana kuliko Alikiba? Diamond ameonyesha mafanikio mengi na makubwa katika safari yake ya mziki. Mfano, Diamond ameweza kuja na record label yake inayoenda kwa jina la Wasafi Classic Baby, ambapo ameweza kuwasimamia na kuwatoa wasanii kama Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko, Lavalava, Mbosso, Queen Darling na wengineo. Pia vile vile Diamond ameweza kuja na media yake mwenyewe inayotambulika kama Wasafi Media, ikiwa na Wasafi FM na Wasafi TV. Kama hayo hayatoshi, Diamond amekuwa msanii wa kwanza kuandaa tamasha lake yeye mwenyewe, yani Wasafi Festival, kitu ambacho bado hajawahi tokea msanii kuandaa tamasha likafana kama Diamond alivyofanya. Diamond ni msanii pekee ambaye amekuwa na kolabo nyingi sana za international. Ninapoongelea kolabo za international ni kwamba Diamond ameweza kushirikiana na wasanii kama Morgan Heritage katika ngoma yake ile ya Hallelujah, na Morgan Heritage ni kutoka Jamaica. Ameweza kushirikiana na msanii kama Ne-Yo ambaye ni msanii kutoka kule Marekani katika ngoma yake ile ya Mario. Alafu ameweza kushirikiana na msanii kama Omarion ambaye ni msanii wa Marekani vile vile katika ngoma yake ile African Beauty. Pia ameweza kumshirikisha msanii mkubwa kutoka Marekani anaenda kwa jina la Rick Ross katika ngoma yake ya Waka Waka. Bila kuwasahau Davido na Mr Flavour ambao ni wasanii wa Nigeria na pia ni wakubwa, na pia ameweza kushirikiana nao na wengineo wengi. Diamond amekuwa ni msanii wa kwanza kutoka Afrika kuwa na subscribers wengi kuliko msanii yoyote kabla ya msanii yoyote kufikisha subscribers zao katika YouTube. Na ndiye msanii ambaye anaongoza kwa followers wengi sana katika wasanii walioko Afrika Mashariki akiwa na followers milioni 8 na zaidi. Kwa vigezo hivyo na vinginevyo vingi ni kwamba Diamond hafai kushindanishwa na Alikiba. Kupitia maoni ya watu wengi juu ya mada hii, kwa nini Diamond anashindanishwa na Alikiba, maoni yamekuwa kama yafuatavyo. Baadhi ya watu wanasema kwamba Alikiba ni msanii ambaye ameweka maisha yake ya muziki kando na maisha yake binafsi. Hii imeweza kumsaidia kumaintain katika game kwa muda mrefu kuliko wasanii wengi wa Bongo. Ukiangalia mtu kama Diamond ni mtu ambaye amechanganya maisha yake ya muziki na maisha yake binafsi, kitu ambacho hakipo kwa Alikiba. Wengine wameweza kusema kwamba Alikiba ni msanii asopenda kiki wala scandals, na hili limemfanya pia aweze kuwa na nidhamu yake katika mziki. Yaani ni msanii ambaye hapendi kuwa kwenye trend, vitu kama hivyo, watu wanamuongelea yeye kila mahali. Swala la tatu ni kwamba Alikiba yupo real zaidi kiasi kwamba kila anachokifanya watu wanakuwa na imani naye. Ni kwamba huyu mtu haigi, ako na karakta yake tofauti kabisa. Haigi mtu fulani, hafanyi kitu kwa sababu mtu fulani naye amefanya. Kwa hiyo yuko real zaidi. Wengine wakasema Alikiba anapenda Mziki wake uwe na asili ya Kitanzania, kinyume na wasanii wengi wa Bongo ambao wameanza kuiga midundo ya Kinigeria. Ndio Alikiba akaweza kupata title ya mfalme wa Bongo Flava. Na hili ukiliangalia lina ukweli kwa sababu ukisikiza nyimbo nyingi ambazo sasa hivi watu wanatoa ni kwamba ukiangalia ladha ni ladha za Kinigeria. Na hata Diamond mwenyewe ashai kutoa ngoma nyingi sana ambazo ukizitrace unapata kwamba hizi ngoma ni za Nigeria, ama hata video amekopi kwa mtu fulani. Kwa hiyo hicho kimeweza kumsaidia Alikiba kwa sababu yeye anasimama kwenye misingi ya Bongo Flava. Wengine wakaweza kusema kwamba uongozi wa Alikiba ni uongozi ulioimarika na uko focused na kazi kuliko kiki. Uongozi wake wakiwemo Seven Mosh, yupo jamaa mmoja pale Instagram anatumia jina la Beng Aidan Charlie, na yupo madamu mwingine anatumia jina la Rehema Visual Lab pale Instagram. Na pia yupo governor wa Mombasa Ali Hassan Joho maarufu kama 001, ambaye Alikiba alikiri kuwa ana ukaribu na anampa support ya kazi yake. Kwa hiyo ukiangalia uongozi huu hata ni vigumu wewe kuwatambua hawa managers wa Alikiba, kinyume na managers wa Diamond ambao ni watu ambao wanapenda kujionyesha ufahari kama vile Babu Tale, hayuko manager Salam. Kwa hiyo ukiangalia uongozi wa huku na wa huku uko tofauti kabisa. Chingine walichosema ni kwamba ubora wa kazi anazozitoa Alikiba ni kazi zinazoambatana na tamaduni na mila za Kiafrika. Nyimbo zake ni za maadili zinazoweza kusikilizwa na kutizamwa na kila rika. Hapa mimi sina kauli nyingine kwamba nyimbo za Alikiba ni nyimbo ambazo hata ukikaa na mzazi wako unaweza ukafungua ukaangalia na ukasikiza. Ni kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo jamii inapomwangalia yule msanii wapate kuiga vitu ambavyo vinaijenga hii jamii. Kinyume na Diamond, nyimbo zake nyingi ni kwamba huwezi ukafungua ukasema wacha niangalie hii nyimbo na mzazi wangu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimemsaidia Alikiba upande mwingine. Swala lingine wanasema kwamba Alikiba ameficha mahusiano yake ya mapenzi, kinyume na Diamond ambaye anaonekana kuwachezea sana kina dada na kuwaacha. Na ilhali tunajua mashabiki wengi wa mziki ni kina dada. Kwa hiyo ikifikia mahali kwamba unawachezea wanawake, lazima utapoteza mashabiki zako. Yeah. Nyingine waliweza kusema kwamba Alikiba hafuati mkumbo au kusumbuliwa na hali ya hewa ya wasanii. Mfano, Alikiba anaweza akakaa hata mwaka mzima akaachia tu nyimbo moja, wala hatoshtuka kuona kwamba Diamond ametoa nyimbo tatu kwa mwezi mmoja na yeye aseme wacha na mimi nitoe hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko systematic, ako na misingi yake ya kazi na lazima afuate ile misingi yake ya kazi. Kwa kweli tunawapenda sana wasanii hawa wawili, na ndoto za kila shabiki wa Bongo Flava ni kuja kuona wawili hawa wakifanya kolabo ya pamoja. Hayo yalikuwa makala ya kwa nini Diamond anashindanishwa na Alikiba licha ya kuwa na mafanikio yanayoonekana. Kama una maoni yoyote tuachie kwenye comment box. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jimbo TV. Stay updated.